Polisi katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, wanachunguza kisa ambapo msichana wa miaka 17 alijifungua mtoto na kisha kumuuza kwa shilingi 3,000 tu. Msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili amedaiwa kushirikiana na mamake kufanya kitendo hicho baada ya babake kumfukuza nyumbani kutokana na mimba hiyo. Kulingana na msichana huyo, alipachikwa mimba hiyo na jamaa yake wa karibu, jambo ambalo babake msichana alisema linakiuka mila na tamaduni zao. Naye mamake msichana huyo anasema kuwa mbali na mila, hali ngumu ya maisha imepelekea kumuuza mjukuu wake.
Sasa huyu mtoto vile nilikuwa nimeelezea mama vile ilikuwa, alikuwa ametafuta mtu ambaye atachukua huyu mtoto. Nilizaa hiyo Friday, akasema bado mtoto ni mnyonge sana, akae nitaenda maybe Sunday. Ndio jana nikatoka, mama akatoka huko na mtoto kama amembeba, akapelekea huyo mwanamke.
Ni yule kijana ambaye alimpa ile mimba ni wa jamii. Kwa hivyo sababu familia ilimtelekeza ya kwamba ile damu ni ya jamii na wataruhusu yule mtoto katika jamii. Sasa mama ya yule mtoto wameona ni vyema yule mtoto wakati anazaliwa wakaweze hata kumuuza.